Sijui kama mtakuwa mnakumbuka tukio hili lilitokea mwaka jana, ni kuhusiana na kijana kuhukumiwa miaka 30 ama kifungo cha maisha jela kutokana na tuhuma za kubaka. Lakini nakumbuka yule kijana alitetewa na wananchi wa eneo ambalo wanaishi kwa nguvu zote, wakikataa kusema kwamba kijana wao hajafanya tukio kama hilo. Lakini pia kitu ambacho kilikuwa kinawasikitisha ni kuona kwamba kesi imehukumiwa haraka bila ushahidi wowote na hatimaye kuweza kuhukumiwa kwenda gerezani maisha, yani kifungo cha maisha, kwa sababu wanaambiwa kwamba amembaka binti ambaye alikuwa anakaa maeneo hayo.
Kijana wetu ana miaka 22, anaitwa Ijumaa Juma, ni mtoto wetu hapa mtaani, kazaliwa hapa, kalelewa hapa, kila kitu ni hapa hapa, tunamjua sifa zake zote. Tunashangaa amepewa kesi ya ubakaji, na siku ya tukio alomchukua kumpeleka polisi, kamtoa uwanjani akiwa anacheza mpira, akampeleka mpaka Oysterbay. Tukaenda tukamfuatilia Oysterbay, akapewa dhamana, mtoto akatoka nje. Wakamkamata tena, tukamtolea tena dhamana, mtoto akatoka. Tarehe 30 ya mwezi wa 8 imechukuliwa hukumu kwamba amebaka kweli, amefungwa. Wamesema mtoto kabakiwa eneo la tukio ni hapa mtaani kwenye kichochoro. Kwanza sisi hapa mtaani sisi hatuna kichochoro. Wakasema kabakiwa kwenye poli. Sisi unapoona mazingira dada yangu yote ndio mazingira yetu ya kwetu ni haya hapa. Umeelewa? Ni kijana wetu sisi tunamjua wenyewe, hana tabia mambo ya wanawake. Hana. Na sio kama ile jambo tunalifurahia, na sisi wenyewe tuna watoto wa kike, umeelewa? Hatuwezi kulifurahia jambo tukamfurahia yule kambaka mwache ambake, hapana, hatuna bifu naye, yule ni mgeni hapa kwetu sisi.
Na hapa anaposema kuna vichaka, sisi mpaka saa 7 tuko nje. Kabakwa saa 2 usiku, saa 2 usiku mtaa hakuna aliyelala. Tuko macho, watoto bado wapo, tunawaangalia wenyewe tuko nje. Saa 2 kweli apige kelele mtoto abaki kwenye goli lile pale. Tusijue.
Na hajawahi kufanya
Na hajawahi kufanya hicho kitendo. Asipige kelele.
tena, kambaka na kulaiti.
Na kwa nini kambaka na kumlawiti? Mtoto kulawitiwa kitu chengine. Alawitiwe mida saa 2 pale kwenye goli. Inavyosemekana pale kwenye goli apige kelele watu wasijue. Na baada ya siku 3 ndo kaenda kufanyia uchunguzi. Baada ya siku 3 alikuwa anaishiji kipindi kalawitiwa na kabakwa baada ya siku 3.
Ndio.
Haiwezekani. Hapa wote tupo majirani. Hapa wote ni majirani, sio ndugu.
Hatujamzaa wala alomzaa huyu hapo mama peke yake, mama yake, lakini sisi tunaumia.
Hatujamzaa, hatuna mmoja tu. Lakini kwa sababu tunajua, tunamjua tabia zake zinajulikana, hajatenda, hajatenda. Unavyoona tulikuwa tunafanya kumsomea dua, tunachangishana hapa majirani bukubuku, mimi nitakutumia clip ninao ya dua hapa tunafanya kila Alhamisi tunamwombea dua. Kwa nini isiwe watu wengine? Kwa nini tufanye majirani? Kwa sababu tunamjua tabia zake. Ingekuwa na tabia mbaya sidhani kama kuna jirani hata mmoja angekuja au tungekusanyika hivi.
Na sio sisi tu wasichana, na kuna watu wazima pia tunakusana nao, watu wazima wa baba, tunakaa kwenye dua sisi.
Tunakaa hapa kwenye dua tunamuombea.
Kwa hiyo jambo hilo kiukweli lilizua sana taharuki hapo mtaani, na hasa kwa wazazi, kina mama, kuona kwamba haiwezekani, haiwezekani. Na hiyo yote wakasema kwa sababu huyu mtoto mama yake hali yake ni ngumu, maisha yake ndo hivyo tena, hawezi kupambana kwa namna yoyote ili kuweza kumtetea mwanae aweze kurudi uraiani. Sasa baada ya wananchi kuona jambo hilo kwamba kijana wao hapo mtaani amehukumiwa maisha miaka 30 na kifungo cha maisha jela, vyote kwa pamoja, wakasema kwamba hilo jambo haliwezekani, haliwezekani, watapambana kwa udi na uvumba, watajichangisha, watafanya wanachokiweza, wapate chochote kwa ajili ya kumweka mwanasheria aweze kusimamia kesi ya huyo kijana isikilizwe upya ili haki iweze kutendeka, kwa sababu walidai kwamba sio kweli kwamba kijana anaweza kumbaka huyo msichana. Huyo msichana kwanza inasemekana amebakwa, walikuwa wanasema kwamba ni mtu mwenye mambo mengi, lakini pia wanavyodai kijana wao hana tabia hizo, na maeneo ambayo yalitajwa eti ubakaji ulifanyika pia walikataa. Walisema pale uwanjani hakuna mtu ambaye anaweza kubakwa kwa sababu wakazi wa eneo hilo huwa wana tabia za kukaa nje, wanaangalia pale uwanjani. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho ingekuwa kinatokea pale uwanjani wangeona, ingekuwa sio rahisi kusema kwamba mtoto amebakwa pale uwanjani karibu na goli, kama ambavyo mambo yalivyokuwa yamekwenda huko mahakamani.
Tumeungana, unavyotuona kila kitu tunachangishana majirani. Mamake hana uwezo, maskini huyu hapa unavyomuona.
Mamake ni huyu hapa.
Hatukumzaa sisi, alomzaa ni huyu mama. Lakini ukitoka sokoni na mzigo atakuja kukupokea. Ni kijana mwenye tabia mzuri. Alafu pia mazingira ambayo yanaonyeshwa kwamba amefanyiwa hivyo sio kweli. Hapa pako uwazi na watu hawalali hapa saa 6 saa 8 wako nje. Mtu anafanyiwa kitendo kama hicho katika eneo hili hapa, hapigi kelele na watu wanaopita hawaoni. Sisi tunaomba serikali itusaidie Itusaidie Mama Samia kama anatusikia, tunaomba atusaidie kwenye jambo hili, haki itendeke, kwa sababu huyu mama sisi ndugu zake hatujawaona, ndugu zake ni sisi jirani zake, bado tunachangishana hata kumpa nauli ya kwenda gerezani, kwa sababu mwenyewe hana uwezo. Kwa hiyo atakuwa na uwezo pia kusema kukata rufaa, sijui kufa, hakuna. Na hata sisi hapa tuchangishane shilingi 5,000 5,000, shilingi 10,000 10,000, hatuwezi kupata. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, wafanye uchunguzi kwa makini sana, waone ni kweli, kwa sababu hata huyo mtu ambaye anaambiwa ametoa ushahidi hakai maeneo haya, anakaa kisiwani huko, alikuja kufanya nini huku mpaka akaja kukutia hilo tukio.
Chanzo cha kumchukua hapa, kijana alikuwa anacheza mpira. Yule mzee alikuwa kama mtu wake wa kawaida kumchukua kutoka naye na gari kufanya shopping ya vyakula nini kuleta ndani. Yule mzee ana watoto wa kike. Kwa hivyo walikuwa kama wako pamoja wanashirikiana huduma ya mizigo kwenye kutia kwenye gari na kuleta nyumbani. Lakini siku moja alikuja hapa akamkuta kijana anacheza mpira kavaa jezi. Akamuita njoo. Wakaongea, kijana akarudi akavaa nguo ya kawaida. Kufuata nani? Yule bwana akamuita kama kawaida yao. Kumbe alimpeleka polisi huko. Kuja kurudi yule bwana ndio tunapata habari yule kijana yuko ndani. Basi ukafanya upelelezi katika kesi, watu wanaoleta majibu wanasema kwamba kule jibu inasema kwamba alifanywa tendo yule mtoto kubakwa usiku wa saa 2. Sasa sehemu yenye kiza ni pale golini na pale. Sasa ndugu mtangazaji, hapa golini saa 2 akina mama wote usiku wapo nje. Yule mtoto ina maana kabakwa, hakupiga kelele, na kama hakupiga kelele sio maliziano. Kazoea. Ya pili pale hapa mafundi hapa kuondoka usiku. Sasa saa 2 hiyo kabakwa, mafundi hawa hawakusikia wakati anabakwa. Kwa hivyo hii kesi imekwenda, lakini hatujajua imekwendaje na nguvu gani ya mshtaka kaitumia. Mpaka sasa hivi kijana wetu yupo ndani, na angekuwa kweli mpenda wanawake sisi tusingehangaika, lakini huyu kijana hakuna chochote tunachokijua kwake kwa mambo hayo. Kwa hivyo hili jambo sisi hatujalizika hukumu hii ya jinsi ilivyopita. Ndio sasa hivi watu tunahangaika kwa uchungu. Ni kijana wetu wa mtaani, na hapa kwetu angekuwa na mambo machafu nadhani tusingefika kiwango watu wazima kama sisi kuja hapa.
Sasa kwa bahati nzuri bwana, jitihada zao ama juhudi zao zimefanikiwa, wamepambana kweli, wameweza kuweka mwanasheria, kesi imeweza kusikilizwa upya na hatimaye yule kijana ameachiwa huru na hivi tunavyozungumza yupo uraiani. Sasa imekuwa ni furaha sana kwa wakazi wa eneo hilo. Kwanza walimpokea kwa mechi, wenyewe wanakuambia vijana walimwandalia surprise ya mechi. Alivyofika tu akamwambia njoo uwanjani, vaa jezi, njoo ucheze mpira. Akacheza mpira na akashinda magoli mawili. Lakini pamoja na hayo, baadaye kesho yake wakafanya kisomo, wakafanya dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumsaidia kijana mwenzao kuweza kurudi uraiani. Sasa wasikilize kina mama furaha yao namna ilivyokuwa kutokana na kijana wao kurudi.
Kesi kama ilivyokuwa mwanangu, mtoto wetu alivyopata hukumu, hatukurudi nyuma, kwa sababu sisi mtoto yule hapa mtaani tunamfahamu na tabia za watoto wetu hapa mtaani tunazifahamu. Angekuwa mtukutu mtoto wetu, tusingepambana na jambo kama hili. Japo wanawake tupo kipaumbele na tunatetewa na mama wa nchi yetu, lakini mtoto anapokuwa na makosa inabidi mumwangalie ana kosa gani, na hakuna binadamu alokuwa hana makosa. Tukiwa kama wananchi wa hapa mtaani uwanja wa Gaza, tulipambana kuchangishana, kuomba, tukadhalilika kumpambania mtoto wetu. Hatuna uwezo isipokuwa tulidhalilika kwa kuomba, kwa kujitangaza, ili mradi tumpambanie mtoto wetu ambaye hakuwa na hatia yoyote apate kurudi katika maisha ya uraiani. Hatimaye tumeshinda kesi na tunashukuru serikali imetuelewa, vyombo vya habari waliokuja kutuangalia kweli tulikuwa nao pamoja, wametupambania na leo tumeshinda kesi, mtoto wetu yuko nyumbani. Baada ya kutoka mtoto wetu kuwa huru kutoka gerezani, basi tuliendelea na dua hapa mtaani Hatukuachana tena, tulilianzisha na mpaka jana tumehitimisha kwa kufurahi. Hatukuwa na ngoma, lakini tuliomba dua kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu tukamshukuru, ameitika dua zetu na hatimaye mtoto jana tuko naye na mpaka sasa hivi tuko naye nyumbani.
Kijana wetu ametoka, tunashukuru sana na tumefurahi. Tunamshukuru Mama Samia katusimamia jambo letu na mtoto wetu ametoka na tunamuona huyo hapo. Na mtoto wetu ndo kama unavyomuona huyo hapo, hatuna wasiwasi naye, tumefurahi jana, yani tumefurahi sana. Tunamshukuru mwenyekiti wetu Zunda, tunamshukuru mjumbe wetu Shabani Jela, tunamshukuru na shehe wetu Juma Katogolo ambaye ndo tulikuwa nao jana. Tumefurahi na tumelala vizuri unavyotuona, yani yale mawazo yametutoka, maana tulikuwa dadangu, kama unavyojua mtoto akishakuwa ndani, ukishakuwa mzazi, ikifika usiku yani unatamani kulia, yani wanasema mtoto si yuko katika mazingira gani. Lakini sasa hivi dadangu unavyotuona, alhamdulillah, mradi tunamuona mtoto wetu huyo hapo aka, yani tuna amani kabisa, tumefurahi. Jirani akae hapa tena, yeye haogopi. Yani kala kona siku nyingi. Yeye aliamua kumwangamiza huyo mtoto, na huyo mtoto Mwenyezi Mungu kamfanyia wepesi, na nguvu za Mama Samia naye zimefanya kazi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mjumbe wetu Shabani Jela kama unavyomuona, alikuwa chezi mbali na wananchi wake. Na sisi wananchi netu tulikuwa tunajitokeza. Vikao vilikuwa viishi na tumepambana kuhusu visomo, madua kama yote. Na mtoto wetu hapo Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi.
Kijana tuko naye mtaani, tunamshukuru, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pili tunashukuru serikali yetu, na pia tunamshukuru rais wetu Mama Samia, ametenda haki, mtetezi wa wanyonge. Mpaka mtoto sasa hivi tupo naye, na jana tumefanya dua, tumefanya visomo tukishirikiana na wananchi wetu wa Gaza, wajumbe, wenyekiti wa serikali za mtaa, na wazazi kama hivi unavyowaona. Hana hatia. Inaonekana hana hatia. Na unaona sasa hizi yuko huru, yuko mtaani, tunatamba naye. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulichoshukuru ni mtoto wetu ametoka, yupo huru. Kisomo tumevifanya mpaka jana tumefanya kisomo. Na sadaka tukatoa, Tukatoa, kumepikwa sadaka kwa watoto, yani watu wote.
Hongereni sana, mmefanya jambo kubwa sana.
Tunashukuru, tunamshukuru pia Mama Samia.
Lakini pia mjumbe wa eneo hilo alizungumza na yeye vile vile akashukuru kwa upande mmoja ama mwingine kwa kijana wao waliokuwa wanampambania kuweza kurudi.
Kwa majina anaitwa Shabani Jela Mwenye Mbegu, mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye hamu iliyopita. Baada ya kupaza sauti zetu, tunashukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndo mwenye mamlaka ya kutengua maamuzi ya mahakama. Kaliangalia kwa jicho la huruma, ikiwa kama mama kaweza kuwatuma watu wakafuatilia ile jambo kiusahihi zaidi, wakagundua kwamba kijana hana hatia. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo hii tunaye kijana wetu uraiani. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kaliangalia kwa kina zaidi mama yetu. Kijana sasa hivi yuko huru na yule mwanasheria aliweza kufuatilia. Uzuri kwamba wenzetu kule wana kikundi cha wanasheria wao kule ndani gerezani, waliweza kumsimamisha wa kwao. Kijana yuko huru, tunaye Mwenyezi Mungu atujalia, yupo tunaye mtaani. Tangia afungwe hii ni mwaka mzima, mwaka mmoja. Kutoka aliachwa huru Ijumaa jana, jana ndo karudi. Kwanza kulikuwa na mapokezi ya kumpokea kijana wetu, tulimpokea kwa mechi baina ya vijana wa gereji pamoja na vijana mechi ya timu ya mtaani ya Gaza. Uzuri kijana wetu naye katupia, miongoni mwa watu ambao walitupia, naye katupia bao mbili ya vichwa. Mtaalamu sana wa vichwa. Baada ya hapo sasa maandalizi ya pale ikawa ni dua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alipokwenda siku nzuri sana kwa mtu ambaye mwenye uhitaji wa kutafuta. Kwa hiyo kilichofuata pale ni dua kumshukuru Mungu, na vile vile tukajaribu kusomea nchi yetu iende kwenye uchaguzi wa amani na wenye utulivu ili kuhakikisha Oktoba tutiki. Kwenye dua tumepata sadaka ya chakula, zimegawa biskuti, juisi. Kiukweli watu walikula wakashiba na wakashukuru vile vile. Hiyo ni nguvu ya mtaani. Serikali ya mtaa ikijumuishwa pamoja na wananchi kwa pamoja tukashirikiana, ndio maana umeona mpaka leo jambo hili limefikia pazuri na tunaye kijana. Uzuri sasa hivi magereza yetu mengi sana, mtu akitoka kule anakupoa anabadilishika mwenye tabia. Yaani maana kwamba Yeye mwenyewe kashaelimika, amekuja huko amekuwa mtu mpya. Na vile vile na sisi tumejaribu kumuelekeza namna mambo jinsi yalivyo. Nadhani yuko sawa kabisa. Kijana alituhumiwa kesi ya ubakaji. Alisingiziwa kesi ya ubakaji na binti hapa hapa mtaani ambaye sasa hivi hayupo, ameshamhamisha kwa sababu hata mama nyumba yenyewe alisikitika kwa jambo lile ambalo la kusingiziwa. Anamjua binti yule, historia yake vizuri, jinsi alivyo. Kwa hiyo alisikitika sana yule kijana jinsi alivyo, anavyomuona, namna mwenendo wake, sio mtu wa kufanya jambo kama lile. Ndio maana akaamua kumpa notice mapema.
Na vile vile kijana mwenyewe naye alizungumza, akatoa shukrani zake kwa akina mama ambao walimpambania mpaka yeye kuweza kutoka gerezani na hivyo kuwa uraiani.
Nilituhumiwa kwa kesi nisioifanya. Namshukuru Mama Samia Suluhu amefanya vizuri, ametenda haki. Mpaka sasa hivi nimejulikana sina hatia, nimetoka. Namshukuru kweli Mwenyezi Mungu, nashukuru majirani zangu, nashukuru na kila mtu alionizunguka, alionipambania, visomo vilikuwa haviishi. Na namshukuru wakili wangu Godfrey, ameniwakilisha vizuri. Nimekaa mwaka mmoja kasoro mitano. Nimeona hali ya kule. Nimekutana na vitu vigumu, vitu yani kila aina ya watu wapo kule. Nilihukumiwa miaka 30 na kifungo cha maisha jela. Nashukuru kila mwanakijiji wa hapa wote na Mama Samia tena. Namshukuru sana, katenda haki, anatenda haki mama. Nimshukuru Mungu, nilikuwa naomba Mungu. Mama ipo katoka, mama kaenda sokoni.
Nini kilifanyika baada ya kufika hapa mtaani kwako?
Ilifanyika sherehe ya kunipokea kijana wao kama nilivyotokea kule, sio pazuri, wamenifanyia dua hapo na mjumbe na mwenyekiti hapa wote walikuwepo na shehe mkuu hapa alikuja. Na mpira walinifanyia surprise nilipofika tu akaniwekea na mpira kabisa, walijua ni muumisi sana.
Ulikuwa unacheza mpira kabla?
Nilikuwa nacheza mpira.
Ulifunga jana?
Nimefunga goli 2. Na neno kwa vijana zangu wawe na adabu, wasiwe wajeuri, waishi na watu wao wa mtaani kwao, kama hususan mama zetu, waishi nao vizuri, wasitukane, wawe na maisha mazuri tu, hamna sio na fujo kabisa. Nilikuwa naishi nao vizuri, nilikuwa sina tabia hizo mimi kabisa. Right, ningekuwa na tabia hizo mimi, hamna mtu alikuja kunisupport mimi mahakamani, asingekuja mtu yote. Wakina mama mtaani walijua mimi sina tabia hizo kabisa na walikataa kabisa.
Washikaji zake pia na wenyewe walizungumza kuonyesha furaha yao.
Tunajisikia furaha, tuna amani ya moyo sasa hivi. Ndugu yetu yupo huru, maana tulipambana sana.
Naitwa Jonathan Soa.
Jina lake la mtaani.
Jonathan Soa.
Kwa kweli tulipokea vibaya kutokana nao tunavyoishi naye, afu na taarifa zilizokuja ni za uzushi na za uongo. Maana huyu sisi tumekuwa naye toka udogoni mpaka leo tupo hapa hivi. Kwa hiyo tabia zetu tunajuana sisi kama vijana. Afu leo hii unakuja kumsingizia kabaka ni kitu ambacho sio kweli. Kavaa jezi Na magoli mawili katupia uwanjani.
Na goli kashinda.
Au kipa alimwachia tu kwa sababu tena ndio hivyo.
Hamna kipa, watu tuliita mechi huko hatujuani nao.
Haki imetendeka. Kijana wetu yuko uraiani. Mitano tena Mama Samia.
Inatenda haki.
Usimsahau na jaji wetu, Jaji Mkwizu kamtoa kijana wetu.
Sana tu. Haki, ametenda haki.
Upo sahihi wewe mama. Mahakama Kuu.
Lakini kama nilivyokuambia alicheza mpira, lakini pia iliandaliwa dua maalum kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sadaka kidogo iliandaliwa hapo kwa ajili ya kushukuru Mungu kutokana na kwamba kijana ameachiwa huru, kesi yake imekwenda vizuri.
اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. أنزلا سكينة علينا ثبت الأقدام إن لقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين.
إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القصير يا غفار.
المشركون قد بغوا علينا لا أرادوا فتنة أبينا حتى داجمهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فارددهم اللهم خاسرين. دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله. روق يا إيل قد شغفها حبا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. كلا لا تطيعه واسجدوا واقتربوا صلاة لا تحصى عددا على جميع النبيين والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وحملة العرش والكرسي والروحانيين صلاة زاكية فاضلة طاهرة تامة راضية آمين.
Dua ndo kama hiyo. Ila baada ya dua, shekhe na yeye wa eneo hilo alizungumza kidogo kuendelea kuwasisitiza wananchi wa eneo hilo la Gaza kuendelea kushikamana hivyo hivyo, kwa kila atakayepatwa na mitihani basi waendelee kushikamana mpaka kuhakikisha kwamba mwenzao anatoka kwenye hiyo mitihani.
Mungu anasema niombeni mimi nitakujibuni. Kwa hiyo tukakaa hivi hivi, wengi wetu hivi hivi pale tukamwombea, na inshallah Mwenyezi Mungu ametutupilia dua yetu, leo tuko naye. Kwa hiyo na Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na mimi nitawazidishia. Leo hii tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo kijana wetu tuko naye pamoja Juma. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na la pili niwapongeze watu wa kitongoji hiki. Wallahi mimi mmenitia huzuni kweli, mmenitia hamasa, mmenifanya roho yangu imeumia sana, yani kuona jambo zuri watu wa hapa wanashirikiana. Imeleta mapenzi makubwa. Mmenipa somo kubwa mimi hapa. Umoja wenu mlokuwa nao toka mmeanza jambo hili, kila mmoja wenu hapa aliguswa na kila mtu alijitoa. Mimi nimeshuhudia hayo kwa sababu nilikuja mimi kuomba na watu walinifuata, njoo tusaidie. Mtu anaumia kwa ajili ya kumwombea huyu. Huo ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri kama haya ya umoja. Anaposhikwa na shida mmoja wenu, basi wote wanaumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama shikamaneni mwe kama mwili mmoja, idha staka minhu udhun tadaa saira aljasadi, mwili mzima kinapouma kidole tu basi mwili mzima unauma. Kwa hiyo ni kama nyinyi pata matatizo huu, lakini watu wote hapa mmeguswa, kila mtu kajitoa kwa hali na mali kupambana usiku na mchana mpaka leo kijana wenu yuko hapa, tumekaa tumemweka mbele, tunamwombea dua. Ni umoja mkubwa, ni fundisho, ni somo kwa wale wengine ambao hawana mambo haya, basi shikamaneni. Jambo zuri kama hili, anapopatwa na shida mmoja wenu, basi mnashirikiana wote, kila mtu anaguswa. Ni jambo la kufaharisha, ni jambo ambalo la kusimulia.
Tunasema hiyo ndo nguvu ya umma, hiyo ndo nguvu ya wananchi, hiyo ndio nguvu ya kwenye jamii ama nguvu ya mtaa. Wamepambana wenyewe wananchi kwa kadri walivyoweza mpaka kuhakikisha kwamba kijana wa hapo mtaani, mtoto wao, rafiki yao anaweza kutoka, kwa sababu inasemekana lilikuwa likisemekana swala la michango ya kesi ya Juma, hakuna ambaye alikuwa anaacha kutoa, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 500, mwenye shilingi 50, mpaka kuhakikisha hela inatimia na kesi kuweza kusikilizwa na hatimaye ushindi kupatikana kwa upande wao. Ila kuishi na watu kuzuri, inasemekana Juma ni kijana mzuri hapo mtaani, anaishi na watu vizuri, hana matatizo, na ndio maana pengine yote haya yameweza kufanyika na Mungu akamsimamia. Kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe.